Ndio mimi nataka niwaulize jameni, ndugu zangu watu wa Kiambu na Githunguri, sawa sawa, hasa viongozi wa hapa, mimi nataka niwaulize kwa heshima, tuache mambo ya kupigana, tuache kupiganisha wananchi, tuache kushindana. Hawa wananchi si wajinga, wanajua nani anafanya kazi, nani hafanyi kazi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Githunguri, si mlitupatia kazi sisi wote? Si MCA ako na kazi? Si mjumbe ako na kazi yake? Si gavana ako na kazi yake? Si mimi niko na kazi yangu? Si kila mtu afanye kazi jameni? Ama namna gani? Si ndio? Si mtihani mtatufanyisha 2027? Si ndio? Mtu akipita mtihani si anaendelea? Mtu akianguka mtihani si anaenda kulima nyumbani? Iko shida? Iko haja ya kupiganisha watu? Iko haja ya kuleta fujo? Iko haja ya fitina? Si nyinyi ndio mtasahihisha mtihani yetu? Ni nyinyi ama si nyinyi bwana? Si ndio? Si muliniambia nisomeshe watoto wetu? Si nimeajiri walimu 76,000? Si muliniambia nisimamie kilimo, nipunguze gharama ya mbegu na mbolea? Si mulisema tuunganishe stima, tujenge hizi mabarabara? Si mtaniuliza maswali 2027? Si nitajibu maswali? Nikipita mtihani si mimi naendelea? Nikianguka mtihani si mimi naenda kulima? Iko shida yeyote? What is the problem? Hakuna shida. Ama namna gani my friends? Tuko pamoja? Gavana hivyo hivyo, mjumbe hivyo hivyo, MCA hivyo hivyo. Hakuna haja ya kupiganisha wananchi. Ama namna gani jameni? Iko haja ya kupiganisha watu? Unaenda kwa mikutano, watu wanapigana, wanaumizana, nini? Why? Sababu gani? Iko haja kweli? There is no need. Wacha sisi tufanye kazi, kila mtu afanye kazi yake amepatiwa. Mwisho pale wananchi watatengenezea mtihani, tutapita hiyo mtihani tukiwa tumefanya kazi. Tusipofanya kazi, wananchi hao wanajua watafanya kazi gani. Tumeelewana watu wa Kiambu? Mnaniambia hawa viongozi waungane wafanye kazi pamoja, wawache kupigana ama namna gani? Please, viongozi wa Kiambu, wacheni vita, wacheni kupigana. Hawa wananchi wanataka muungane, mshikane, mfanye kazi pamoja. Na mimi nataka niwaeleze watu wa hapa Githunguri. Mimi mumenipatia kazi, si ndio? Na mimi kama kiongozi wa taifa, kwa kura zenu na kwa mapenzi ya Mungu, nimesema ya kwamba nitaunganisha Wakenya wote, kwa sababu hakuna jamii, hakuna sehemu ya Kenya ambayo iko Kenya hii kimakosa ama kwa makosa. Watu wote wa Kenya ni ndugu moja, na mimi kama kiongozi wa taifa ni kuwaunganisha Wakenya wote, kwa sababu jamii zote, watu kutoka pande zote, nimesema tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Tukitengana tunakuwa wadhaifu. Na ndio mimi nasema ile tunafanya kitaifa kuunganisha Kenya, mimi nataka viongozi wa Kiambu waunganishe Kiambu iwe moja, ya sauti moja, sauti ya kazi. Mambo ya siasa itakuja baadaye. Ama namna gani Kiambu? Si mnasema tufanye kazi? Na mimi nashukuru mumenipatia huyu Kabogo. Huyu Kabogo sasa ananisaidia kazi ya waziri, kunisaidia kusukuma kazi ya waziri, na yeye anafanya kazi ya ICT, si ndio? Na wale wengine wote tunafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu mi naona kuna mvua inakuja na viongozi ni wengi. Huyu Kabogo anatosha ama hatoshi jameni? Very good. Kabla sijaita viongozi wale wengine, wacha nimuulize naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya Profesa Kithure Kindiki atusalimie.
Githunguri oye! Andũ aitũ mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ biũ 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 biũ, nĩ mũkenete nĩ ũndũ wa mũtongoria wa bũrũri gũcera gũkũ gwitũ. Njoniai na guoko marĩa makenete nĩ ũndũ wa William Ruto gũcera gũkũ gwitũ. Mheshimiwa Rais, yangu ni kukushukuru Kwa sababu ya kutembea hapa Kiambu leo. Mheshimiwa Rais, hao watu wetu ya Kiambu na watu ya Central, kwa sababu umekuwa Central tangu Jumatatu jioni mpaka leo, leo ni Jumamosi. Hawa watu ya hii area wanapenda sana mambo ya maendeleo yao na wamekataa mambo ya siasa kutangulia mambo ya maendeleo. Neguo kana teguo? Wira wa mundu warie, wira wa mundu neguo kana teguo? Na mwenye alitufunza hiyo mambo ya kazi na bidii ni mwanzilishi wa taifa la Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, ambaye ametoka hapa, alitoka hapa Kiambu. Vile vile Mwai Kibaki alikuwa ametoka hapa akaendelea na hiyo maneno. Pia Uhuru Kenyatta alikuwa ametoka hapa, na hao wote ni walimu wetu, wametufunza ya kwamba ukiwa kiongozi weka wananchi mbele ya mambo yako binafsi. Neguo kana teguo? Pia wametufundisha ya kwamba kuna wakati wa siasa na kuna wakati wa maendeleo. Sasa sio wakati wa siasa.
Ndio mimi nataka niwaulize jameni, ndugu zangu watu wa Kiambu na Githunguri, sawa sawa, hasa viongozi wa hapa, mimi nataka niwaulize kwa heshima, tuache mambo ya kupigana, tuache kupiganisha wananchi, tuache kushindana. Hawa wananchi si wajinga, wanajua nani anafanya kazi, nani hafanyi kazi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Githunguri, si mlitupatia kazi sisi wote? Si MCA ako na kazi? Si mjumbe ako na kazi yake? Si gavana ako na kazi yake? Si mimi niko na kazi yangu? Si kila mtu afanye kazi jameni? Ama namna gani? Si ndio? Si mtihani mtatufanyisha 2027? Si ndio? Mtu akipita mtihani si anaendelea? Mtu akianguka mtihani si anaenda kulima nyumbani? Iko shida? Iko haja ya kupiganisha watu? Iko haja ya kuleta fujo? Iko haja ya fitina? Si nyinyi ndio mtasahihisha mtihani yetu? Ni nyinyi ama si nyinyi bwana? Si ndio? Si muliniambia nisomeshe watoto wetu? Si nimeajiri walimu 76,000? Si muliniambia nisimamie kilimo, nipunguze gharama ya mbegu na mbolea? Si mulisema tuunganishe stima, tujenge hizi mabarabara? Si mtaniuliza maswali 2027? Si nitajibu maswali? Nikipita mtihani si mimi naendelea? Nikianguka mtihani si mimi naenda kulima? Iko shida yeyote? What is the problem? Hakuna shida. Ama namna gani my friends? Tuko pamoja? Gavana hivyo hivyo, mjumbe hivyo hivyo, MCA hivyo hivyo. Hakuna haja ya kupiganisha wananchi. Ama namna gani jameni? Iko haja ya kupiganisha watu? Unaenda kwa mikutano, watu wanapigana, wanaumizana, nini? Why? Sababu gani? Iko haja kweli? There is no need. Wacha sisi tufanye kazi, kila mtu afanye kazi yake amepatiwa. Mwisho pale wananchi watatengenezea mtihani, tutapita hiyo mtihani tukiwa tumefanya kazi. Tusipofanya kazi, wananchi hao wanajua watafanya kazi gani. Tumeelewana watu wa Kiambu? Mnaniambia hawa viongozi waungane wafanye kazi pamoja, wawache kupigana ama namna gani? Please, viongozi wa Kiambu, wacheni vita, wacheni kupigana. Hawa wananchi wanataka muungane, mshikane, mfanye kazi pamoja. Na mimi nataka niwaeleze watu wa hapa Githunguri. Mimi mumenipatia kazi, si ndio? Na mimi kama kiongozi wa taifa, kwa kura zenu na kwa mapenzi ya Mungu, nimesema ya kwamba nitaunganisha Wakenya wote, kwa sababu hakuna jamii, hakuna sehemu ya Kenya ambayo iko Kenya hii kimakosa ama kwa makosa. Watu wote wa Kenya ni ndugu moja, na mimi kama kiongozi wa taifa ni kuwaunganisha Wakenya wote, kwa sababu jamii zote, watu kutoka pande zote, nimesema tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Tukitengana tunakuwa wadhaifu. Na ndio mimi nasema ile tunafanya kitaifa kuunganisha Kenya, mimi nataka viongozi wa Kiambu waunganishe Kiambu iwe moja, Ya sauti moja, sauti ya kazi. Mambo ya siasa itakuja baadaye. Ama namna gani Kiambu? Si mnasema tufanye kazi? Na mimi nashukuru mumenipatia huyu Kabogo. Huyu Kabogo sasa ananisaidia kazi ya waziri, kunisaidia kusukuma kazi ya waziri, na yeye anafanya kazi ya ICT, si ndio? Na wale wengine wote tunafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu mi naona kuna mvua inakuja na viongozi ni wengi. Huyu Kabogo anatosha ama hatoshi jameni? Very good. Kabla sijaita viongozi wale wengine, wacha nimuulize naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya Profesa Kithure Kindiki atusalimie.
Githũngũri oĩ, andũ aitũ mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ, biũ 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 biũ, nĩ mũkenete nĩ ũndũ wa mũtongoria wa bũrũri gũcera gũkũ gwitũ? Njoniai na guoko marĩa makenete nĩ ũndũ wa William Ruto gũcera gũkũ gwitũ. Mheshimiwa Rais, yangu ni kukushukuru kwa sababu ya kutembea hapa Kiambu leo. Mheshimiwa Rais, hao watu wetu ya Kiambu na watu ya Central, kwa sababu umekuwa Central tangu Jumatatu jioni mpaka leo. Leo ni Jumamosi. Hawa watu ya hii area wanapenda sana mambo ya maendeleo yao na wamekataa mambo ya siasa kutangulia mambo ya maendeleo. Neguo kana teguo? Wĩra wa mũndũ warie, wĩra wa mũndũ neguo kana teguo? Na mwenye alitufunza hiyo mambo ya kazi na bidii ni mwanzilishi wa taifa la Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, ambaye ametoka hapa, alitoka hapa Kiambu. Vile vile Mwai Kibaki alikuwa ametoka hapa akaendelea na hiyo maneno. Pia Uhuru Kenyatta alikuwa ametoka hapa, na hao wote ni walimu wetu, wametufunza ya kwamba ukiwa kiongozi weka wananchi mbele ya mambo yako binafsi. Neguo kana teguo? Pia wametufundisha ya kwamba kuna wakati wa siasa na kuna wakati wa maendeleo. Sasa sio wakati wa siasa.